بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo tarehe 16 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1446, sawa na tarehe 19 Oktoba mwaka 2024, tukiwa katika chuo kikuu cha Chuka pamoja na ndugu zetu wanafunzi wenzetu kukumbushana baadhi ya mambo ambayo ni muhimu sana katika dini yetu. Natarajia insha Allah Taala mtanifahamu kile nitakachokuwa nakizungumza. Pengine lugha zetu kwa kiasi fulani za Kiswahili zaweza kutofautiana, lakini naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie munielewe nitakachokisema. Kile ambacho kitahitaji kuelezwa kwa lugha ya Kiingereza nitakitaja, lakini nitajaribu kwa kadri ya vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ataniwezesha kuzungumza kwa lugha sahali ambayo nitaeleweka. Kabla ya kuingia katika maudhu ninayotaka kuizungumzia, mwanzo napenda nijikumbushe nafsi yangu na niwakumbushe ndugu zangu neema kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanadamu walikuwa katika upotofu wa wazi kiasi cha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha nadhara ila ibadihi famaqatahum a'rabahum wa ajamahum. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangalia waja wake kabla ya kumtumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akawachukia wote, Waarabu na wasiokuwa Waarabu, illa baqaya min ahli alkitab, isipokuwa wachache waliobakia katika ahli alkitab ambao ni Mayahudi na Manasara, waliokuwa katika dini ile waliokuwa nao mitume wao. Katika hali kama hii, Allah subhanahu wa ta'ala akawarehemu waja wake, akamtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaweka wazi kuwa huyu mtume niliyemtumiliza kwenu nyinyi ni rehma kutoka kwangu, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hakika hatukutumiliza wewe ewe Muhammad isipokuwa ni rahma, masi kwa binadamu na majini, kwa walimwengu wote, mu'minuhum wa kafiruhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma kwa watu wote. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja na mfumo unaotofautiana na njia inayotofautiana na ile hali waliokuwa nayo watu wakati ule. Methodology aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mfumo aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa tofauti kabisa na ile hali waliokuwa nayo watu wake Makuraish pale Makka, kadhalika tofauti na wale waliokuwepo katika Mayahudi na Manasara. Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtume wake sallallahu alaihi wasallam utofauti, bimaana akawa yuko tofauti na ile hali waliokuwa nayo watu wake. Wale walikuwa wakiabudu masanamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kuwalingania katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasimshirikishe na kumwomba yoyote pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akaja na mambo ambayo wale watu waliokuwepo kabla ya kutumilizwa kwake waliyaona ni kinyume na vile walivyokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi Makka miaka 13, kisha akaondoka Makka akaelekea Madina. Alipofika Madina akawakuta Mayahudi, Jews, Mayahudi wale walikuwepo Madina kwa miaka mingi sana. Kufika kule Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa awakhalifu, he was going against the Jews katika mambo mengi sana, aenda kinyume na Mayahudi, mpaka alikuwa akisema wazi. Kwa mfano, walikuwa Mayahudi hawaswali wakiwa wamevaa viatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba wake, sallu fi ni'alikum fa innal yahuda la yusalluna fi ni'alihim, swalini mkiwa mmevaa viatu. Na katika sheria nyote mfahamu kuwa yafaa mtu kuswali kwa viatu au bila viatu, ingawa ni lazima uangalie ile mazingira. Kwa mfano, kuna carpet, huwezi kuingia na viatu vyako pale ndani, utavua uingie kwenye carpet. Lakini ikiwa ni mahali waweza kuswali viatu na viatu vyako ni safi, waweza kuswali kwa viatu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba wake, swalini kwa viatu, kwa sababu Mayahudi hawaswali na viatu wakati ule. Katika mambo mingi akawa awakhalifu Mayahudi, mpaka Mayahudi wakafahamu hilo, wakasema hivi, ma taraka Muhammadun shay'an illa khalafana fihi, hakuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo lolote lile isipokuwa ametukhalifu, amekwenda kinyume na sisi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini alikuwa na bidii sana kuwakhalifu washirikina Mayahudi na Manasara? Malengo ni kuwa Muislamu awe tofauti, aonekana tofauti yake na dini yoyote nyingine ya batili. Muislamu aonekane kuwa huyu ni Muislamu, akienda mahali afahamika kuwa huyu ni Muislamu, mutamayiz, ajulikana kuwa huyu yuko different na mtu yoyote mwingine. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiliwa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na sahifa min at-Taurat, karatasi imeandikwa katika Taurat. Akaja akiwa na furaha sana kuwa yale maneno anayoyafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengine kumbe yametajwa katika Taurat, kwenye Torah imetajwa yale mambo anayozungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaanza kuisoma mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faghadiba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ghadaban shadidan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika sana mpaka masahaba wakaona sura yake imebadilika, wakawa wamwambia Umar, bas tosha, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekasirika. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, walladhi nafsi biyadihi law kana Musa hayyan lama wasi'ahu illa ittiba'i, na apa Kwa yule ambaye roho yangu na nafsi yangu iko katika mikono yake, yani Allah. Lau kama Musa mtume aliyetumilizwa kwa Mayahudi angelikuwa yuko hai leo, basi angelinifuata mimi, hangekuwa na njia isipokuwa anifuate mimi. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekasirika namna hii? Asije akaja mtu kesho akatafuta uongofu katika dini ya Uislamu kwa kisichokuwa kitabu cha Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ili watu wasije wakapotea, akafunga ule mlango, na hana shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam na Umar radhiyallahu anhu kuwa Umar yuijua dini ya Allah, lakini pia akamkataza usisome kitabu chochote ambacho si katika dini yetu, wewe soma kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuitafuta dini ya Uislamu, soma hivi vitu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuwalea masahaba katika hali kama hii. Akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam duniani. Lakini kabla ya kuondoka duniani, siku moja alisimama mbele ya masahaba, akawahutubia masahaba au akawapa mawaidha masahaba. Yale mawaidha yaliingia katika nyoyo za masahaba, wamehisi Mtume sallallahu alaihi wasallam leo amezungumza maneno makubwa sana, mpaka masahaba wakaanza kutokwa na machozi, wakalia. Katika hadithi al-Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu inda ashab as-sunan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa yale mawaidha mazuri yakawaathiri masahaba, wakafahamu kuwa ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam leo yuwatuhutubia, yuwatuaga, ataka kuondoka duniani. Wakamwambia, ya Rasulullah, kaannaha mau'izatu muwaddi'in faawsina, haya mawaidha uliyotoa ni kama watuaga leo, tupe wasia sisi, watuhusia nini ya Rasulullah? Qala usikum bitaqwa Allah, mwanzo na wahusia mumche Allah subhanahu wa ta'ala, was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun, na kusikiliza na kumtii kiongozi hata akiwa yule kiongozi ni slave, ni mtumwa, msikilizeni na mumtii. Kisha akawaambia masahaba, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, yule atakayepewa umri mrefu kati yenu nyinyi ataona tofauti nyingi baina ya Waislamu. Bimaana kutakuwa na watu wana fikra mbalimbali, na haya ni maradhi, huu ni ugonjwa. Dawa yake nini? Qala fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di 'addu 'alayha bin nawajidh. Mkiona hivyo, mimi nawahusieni shikamaneni na sunna zangu na mafunzo yangu, wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, na mufuate nyayo za makhalifa waongofu watakaokuja baada yangu, akusudia Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali ambao ni masahaba. Kisha akaendelea kuambia wa iyyakum wa muhdathatil umur, akawaonya kutokamana na mambo yaliyozuliwa mpaka mwisho wa hadithi. Masahaba waliposikia haya maneno waliyafanyia kazi. Kundi la kwanza lililozuka baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam lajulikana kama Al-Qadariyya. Nini maana Al-Qadariyya? Al-Qadariyya ni watu waliozuka wakawa wakataa kuwa kuna kitu chaitwa qadar. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu amekipanga katika maisha ya dunia, mwanadamu ataishi vipi mpaka kufa kwake, amekadiriwa kila kitu. Wao wasema la, hii nguzo ya sita, sixth pillar of iman, wakaikataa. Ibn Umar alipoambiwa hayo maneno tu pale pale akasema, idha raaitum haulai Mkiwaona watu hao walikuwa Iraq, fa akhbiruhum anna ibn Umar bari'un minhum wa hum buraa'u minni, waambieni kuwa mimi Ibn Umar ambaye ni sahaba niko mbali na wao na wao wako mbali na mimi. Turudi kule kule at-tamayyuz. Hakusema Ibn Umar kuwa one love bana, wewe pia unasema shahada la ilaha illallah, na mimi shahada la ilaha illallah, one love, one love, yani maneno yanayoendelea sasa hivi. Hakusema hivyo mtume. Ana bari'un minhum hum buraa'u minni, mimi siko na wao na wao hawako na mimi. Sababu hivi ndivyo alivyowalea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa Muislamu atakikana ajiweke wazi yeye ni nani. Masahaba wamelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hii, mpaka wakawa tayari kujipambanua na kujiweka tofauti na watu wengine. Kiufupi, huu ni utangulizi, na utanguliza kuwaelekeza ndugu zangu kuwa hii ndiyo ad-da'watu salafiyya, kuwa imejitofautisha kabisa na da'wa yoyote nyingine ambayo haifuati njia aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na alhamdulillah, yule anayefuata mfumo huu na yule ambaye awachukia hao wanaojiita salafiyun, wote wakubaliana kitu kimoja, kuwa salafia maana yake ni kama walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni neema. Masahaba hawakukhtalifiana, lam yujad fi sahaba mubtadi'. Katika masahaba there was no one from the companions of the Prophet ambaye alikuwa ni innovator, yani amezua bid'a katika dini kabisa. Na hii ni neema kutoka kwa Allah. Kwa nini? Kwa sababu lau kama kungelikuwa na mmoja tu sahaba ambaye ni mubtadi', kungetokea makundi wakasema sisi twamfuata fulani, na mwingine katika masahaba angezua njia nyingine, wangesema sisi twamfuata fulani. Lakini hakuna tofauti baina ya masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wote walikuwa katika same methodology, hakuna tofauti baina yao. Na hii ni neema Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia juu ya huu umma. Anayeitaka haki, haki ni moja ambao wako nayo masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyotaja, huu ni utangulizi. Sasa naja katika kueleza hii manhaju salaf, the way of the salaf ni kitu gani? Kiufupi naweza kusema kuwa njia ya salaf huwa sairu ala tariqati as-sahaba fi ittiba'ihim lirrasul sallallahu alayhi wasallam, ni kule kufuata njia ya masahaba katika kumfuata kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo salafia ni mfumo wa kuelewa dini. It's how you understand this religion. Wewe wataka kuunderstand Uislamu the way the companions understood Islam, vile masahaba walivyouelewa Uislamu ndio wewe wataka uelewe hivyo. Hiyo ndio salafia kwa kifupi, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa understanding waliokuwa nayo nani? Masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili lina ushahidi wake, bimaana hatuzungumzi haya maneno kuwa tumekaa chini tukafikiria, la, wako katika masahaba waliotuelekeza sisi katika hilo. Qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu فيما ذكره البغوي رحمه الله تعالى في شرح السنة: من كان مستنا فليستنى بمن قد مات.
Yoyote anayetaka kumwiga mwenzake basi amwige na kumfuata yule ambaye tayari ashakufa. Umeelewa vizuri? Ukitaka kumfuata mtu usimfuate mtu yuko hai, mfuate yule ambaye ashakufa. Pengine waweza kuuliza swali, waliokufa nani? Nitafute maiti nimfuate? Akasema ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wale na wakusudia maiti waliokufa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao sasa hivi hawako, washaondoka duniani. Kanu khaira hadhihi al-umma, masahaba walikuwa ndio wabora katika huu umma. Bimaana hapata tokea binadamu watakaokuwa wabora katika huu umma baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama masahaba. Companions of the Prophet ndio walikuwa ni ahsanil ajyal, best generation katika huu umma. Hakutakuwa na mfano wake, bali naweza kusema na hili hatutofautiani, baada ya mitume wote wa Allah ambao wao ndio best, the prophets, katika kila umma wanaofuata ni companions of the Prophet, as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Wao ndio watu wa bora kabisa, hakuna mfano wake. Mitume wote walikuwa na watu wao wanaokuwa pamoja na wao waliowaamini. Wale watu wao hawakuwa wabora kama hao watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume bora kuliko mitume wote, na Allah akamchagulia watu wa bora kuliko mitume wote waliopita, wale waliowafuata wao. Asema wa abarraha quluban, na nyoyo zao zilikuwa njema zaidi kuliko yoyote aliyekuja baada yao. Sisi hatuwezi kuwa wabora kuliko companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam radiyallahu ta'ala anhum. Wa a'maqaha ilman, na ilmu yao ilikuwa ni ya kina sana, walikuwa na ilmu kubwa sana, very yani knowledge yao iko juu kabisa, hakuna mfano wake masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Wa aqallaha takallufan, na dini yao ilikuwa sahali, haina mambo mengi makubwa. Na wana wengine walala, ngoja niwaambieni mfano. Dini ya Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha wanaume tuache ndevu, si ndio? Wanaume tuache ndevu. Kuna watu wengine ukisema wacha ndevu wasema wewe wafanya dini ngumu sana wewe, si ndio? Dini inakuwa ngumu sana kuweka ndevu nini. Mimi nauliza swali, na nyinyi wanafunzi mko hapa, ukiwacha ndevu haulipi pesa ya kunyoa wala haikuangushi chini, haiwi nzito, nyepesi sana, hata usikii kama iko kwenye ndevu, si ndio? Alafu haui rafiki wa kinyozi, haui rafiki wa kinyozi. Kwa nini? Kwa sababu kwenye nyele utakwenda kunyoa after 2-3 months, lakini kwenye ndevu itabidi every week unda pale mpaka ukifika kwa yule baba yule kinyozi, how are you my friend, vipi? Kwa sababu ashakuwa rafiki yako, you are always there. Kisha unalipa pesa kwenda kunyoa kila wiki, walipa pesa. Sasa ipi rahisi zaidi, hii ama hii? Bila shaka hii tayari zaidi. Na kila jambo la dini ni very simple. Dini ya Uislamu ni very easy kuifuata. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, jitukum bilhanifiyati samha, dini sahali kabisa, bali hakuna jambo zito litakalokuja katika dini isipokuwa dini itakuletea nini? Wepesi. Almashaqqatu tajlibu at-taysir, ni qaida kuwa kila kukiwa na uzito sheria ya kufanyia wepesi. Kwa mfano, ikiwa siwezi kuswali kusimama, nitaswali vipi? Kwa kukaa. Salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan.
Dini haikukulazimisha wewe na uwezi kusimama kuwa lazima usimame, la. Dini ni sahali sana. Kwa hivyo masahaba walikuwa wakifuata hii dini sahali kabisa, haina mambo mingi. Anyone can understand, mtu yoyote yaweza kuelewa Uislamu, very simple. Alikuwa akija Bedouins wale watoka mashambani baadhi, iwaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah allimni mimma allamaka Allah, nifundishe na mimi kile ambacho Allah amekufundisha. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya mimbar atoa khutba ya Jumaa, fajaa a'rabiyun, akaja bwana mmoja bedui, faqala ya Rasulullah allimni mimma allamaka Allah, nifundishe kile ambacho Allah amekufundisha wewe, na mimi pia nataka kusoma. Fanazala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min ala al-minbar, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawacha khutba ya Jumaa, akashuka chini, akaletewa kiti na masahaba, akakaa, kisha akamfundisha yule bwana, kisha akarudi akapanda juu ya mimbar akaendelea na khutba. How long did it take kumuelewesha huyu bedui dini ya Allah? Very simple. Mtu yoyote akisikia yuelewa. Lakini wewe nenda kafuate njia isiyokuwa njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utachanganyikiwa, hujui kule unakoelekea. Salafia, Qur'an yasema nini? Qala Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Kadha. Hii maana yake nini? Turudi Abu Bakar asemaje? Umar asemaje? Bas, very simple. Alhamdulillah. Qala wa aqallaha takallufan qaumun, masahaba ni watu ikhtarahum Allah li suhbati nabiyhi sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua kwa ajili ya kuwa companions of the prophet, ili wawe masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo masahaba si coincidence kuwa sahaba, no, no, no. Ni watu Allah amewachagua, wewe na wewe, Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, Abdurrahman bin Auf, Abu Ubaida, akawachagua akaweka karibu na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio? Akawachagua akaweka pale. Na wewe angalia, naomba weka time, nenda kasome kuhusu masahaba. Kuna vitabu vimeandikwa stories ya sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda kasome, utaona mambo ya ajabu sana. Nitakupa mfano. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu alikuwa ni businessman, ni mtu wa biashara, businessman. Siku ya Ghazwa Tabuk, vita vya Tabuk ambao ilikuwa ni against Romans, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza kwa masahaba kila aliye na uwezo alete, kwa sababu tuenda kupambana na jeshi kubwa sana, lazima tuwe na uwezo. Kila mmoja katika masahaba akaleta kile anachoweza. Watu wakaleta wakaleta, lakini kila ikiangaliwa hivi bado hatujakuwa na nguvu ya kuweza kwenda. Akaja Uthman bwana, asema farasi takriban 900 farasi pekee, horses. Akaleta 900 horses fi sabilillah. Farasi mmoja Arabian horse, Arabian horse mmoja sasa bei gani? Wauzwa in millions sasa. Wale ambao nyinyi mwasikia mashindano ya farasi, hao ndo wanashinda. Wachana na wale farasi wengine wanono wanono, da, hao wamekonda hivi, wanakwenda mbio sana, very expensive. Akatoa takriban 900. Ngamia kama 700 akatoa takriban. Ukija kwenye pesa akatoa pesa. Ikipigwa ile hisabu tayari watu wako tayari kwenda vitani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ile furaha aliyokuwa nayo asema, ma dharra Uthman ma amila ba'da al-yawm. Uthman hata akafanya nini Allah atamsamehe baada ya hivi alivyofanya.
Hii pesa ametoa fi sabilillah ni nyingi sana. Leo kwenye msikiti yetu ukipata mtu tajiri anaswali na sisi, ukamwambia unajua hakuna fan, tuhitaji fan ile ama tuhitaji taa, kama una uwezo tusaidie, basi atatoa ile fan. Kisha akishatoa ile fan, fan yenyewe ni 5000 shillings, 5000 shillings. Lakini akija kuswali yeye, mbona fan yangu amwashi juu, washa, anatoa orders kwenye msikiti. Watu wakimaliza kuswali, zima, mimi ndo nalipa bili ya taa. Wewe watu wametoa farasi 900 wa kusema kitu, wewe watu wa shilingi 5000 na kelele kweli msikitini. Hatuwezi kuwa sisi ni sawa sawa na nani? Na masahaba. Wale ni watu tofauti, very different people. Allah amewachagua kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukirudi tena Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, alikuwa ni businessman, ametoa mali yake yote yote mara mbili katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara ya kwanza kabla alhijra, alipokuwa yenda hijra, alitoa mali yake yote kwa ajili ya kufacilitate hijra ya yeye pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mali yake yote alitoa. Na katika hii ambayo Uthman ametoa hii tuliotaja katika vita vya Tabuk, Abu Bakr Siddiq akachukua kila kitu katika mali yake akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umewabakishia nini kule nyumbani watu? Asema taraktu lahum Allah wa rasulahu, nimewaachia Allah na mtume wake, hakuna kitu ndani ya nyumba. Nani aweza kufanya hivyo? Usijipige kifua ukasema mimi naweza, utajuta. You'll regret. Eti una milioni zako zimeketi kwenye account ukasema hii milioni yote, mfano 10 million hivi, najenga msikiti, mimi sina kitu tena. After 2 days shetani atakuja akwambie wewe mjinga wewe. Utaanza kujuta, hata 1 million singetoa Allah angekubali pia. Kwa nini nimetoa 10 million? Kwa sababu huwezi wewe, hauko kama masahaba. Si lazima wewe toa ile waweza, tutoshe. Usijikalifishe, usitoe zaidi ya what you can give, yatosha hiyo. Sababu wewe si Abu Bakar wala wewe si Uthman. Kwa hivyo companions of the Prophet au masahaba, Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua kwa ajili ya kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatashabbahu bi akhlaqihim wa taraiqihim. Hapa sasa nyinyi jifananisheni na wao katika tabia zao na njia zao. Fahum kanu ala alhuda almustaqim, kwani wale walikuwa katika njia iliyonyooka. They were in the straight path. Follow them. Ibn Mas'ud atuambia sisi hivi. Kwa hivyo kinachompasa Muislamu ni kuwa afuate njia ya wale wema waliotangulia, yani masahaba.